Mfalme alikuwa na mkewe mkonde, vyakula vyote viko ndani ya nyumba, lakini mkewe kila siku mbavu hizi kama gita, amekonda amekauka, kila nguo atakayovaa onekana kana kwamba ni ubao wa maiti ule, haujulikani wapi kuko wapi. Jirani pana mke wa maskini, akipita hivi hata ukamvisha nguo gani utajua kuna kiumbe cha pita. Nadhani imeeleweka. Sasa hiyo shangaa yule maskini yule, sima yake sima ya wishwa, sio sima ya mahindi, wishwa ile waste ya unga ndio apoa yeye yule maskini, yuenda kula na mkewe. Lakini mkewe ana mwili mzuri, mwili wa afya. Mtaani akipita kila mmoja sema mke wa maskini mashaallah. Lakini mke wa mfalme akitoka yeye nkifefe kikonde, kikitembea hivi upepo ukija kishamwangusha. Yule mfalme akamwita yule maskini siku moja. Akamwambia, hebu nipe siri, amlisha nini mkeo? Basi kuna watu hawaelewi na mtu huwa haridhii ile hali yake aliyokuwa nayo. Akamwambia, bwana, mimi mke wangu mimi huwa namlisha nyama ya ulimi. Ah, mkeo amlisha nyama ya ulimi? Akamwambia, bila shaka mimi mke wangu lazima ale nyama ya ulimi. Katoka mbio mfalme akafungisha bucha zote mtaani, kuanzia leo ndimi zote. Kukija ulimi wa kichwa cha ng'ombe, kichwa cha mbuzi, kichwa cha ngamia, ulimi wa mnyama yoyote ambaye kwamba aliwa akija hapa hakuna mwingine kuuziwa, nafaa niuze mimi mfalme. Haya basi, kafungishwa ikawa ndimi zapelekwa kwa mfalme. Kadri anavyopelekewa ndimi zote ndiyo kadri yule mtoto wa kike wazidi kukonda. Kamfuata maskini, ah bwana, wewe uliniambia nyama ulimi, lakini naona nafungisha bucha mimi, ndimi wengine hawauziwi, naletewa mimi kwa oda, lakini mbona mke wangu bado mwili wake haufurahishi? Kama mimi nilipokuambia nyama ya ulimi, wewe ulifanya haraka ukenda zako, kunielewa. Nilipokuambia mke wangu namlisha nyama ya ulimi, ni kwamba mke wangu mimi humzungumzisha vizuri, nazungumza naye maneno mazuri, si mkejeli, si mtukani, si mkaripii. Mkizungumza naye nazungumza maneno matamu, yafurahia. Twala sima yetu, lakini twapiga story mzuri. Twala sima na omena au twala sima na sukuma ambayo kwamba labda hata chumvi haina, lakini wakati twala twatia story mzuri mzuri na tukiwa na matarajio mema mbeleni. Wewe mkeo waishi naye vipi? Kumbe yeye hununua zile ndimi, akifika kula bwana. Kwa hiyo unafikiri utapata vitu kama hivi? Kula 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 kula, kalia wewe. Kwa hiyo kama mkiteseka nyinyi, likuja kukoa siku ile kwenu walikuwa nyinyi hali zenu mbaya sana. Kula kula, wewe wajua nyama, wajua ulimi wa nyama fulani ndio huo basi. Sasa yule mwanamke yuwala chakula kizuri, lakini kwa masimango, kwa kejeli, kawa yuwakata mwili waondoka. Lakini mwingine yuwala chakula duni, lakini yuwakila akiwa azungumza vizuri na mwenzake. Almuhimu ndugu zangu ni kwamba tuweze kuridhia na kile ambacho kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuhukumia katika maisha yetu. Ni umaskini, turidhie umaskini wetu. Ni utajiri uliopindukia, ridhia. Usitafute ziada. Wenyewe wakwambia ukiwa na kitu kizuri usitafute kizuri zaidi, waweza ukavikosa vyote. Unapokuwa na kitu kizuri usitafute kizuri zaidi, kwa sababu wakati watafuta kile kizuri zaidi waweza ukavikosa vyote. Kile kizuri ulichokuwa nacho na hicho unakitafuta vyote ukavikosa. Kwa hiyo ridhia ile ile hali. Sema mimi bana ni handsome kweli, nikienda kuposa mimi nitakubaliwa hivi. Ah, waweza ukaenda kumbe ndio huyo mwanamke na atafuta mtu kama wewe. Yule mwizi.